Tunatekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na utaangalia katika mpango kazi huo una maeneo manane na yenye shabaha mbalimbali. Kwa mfano, eneo la kwanza ni kuimarisha uchumi ngazi ya kaya, lakini pia kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ifikapo 2022 kwa asilimia 50, kupunguza mimba za utotoni kutoka asilimia 27 ya sasa kwenda asilimia 5, kupunguza ndoa za utotoni kutoka asilimia 47, lakini kuongeza stadi za malezi kwa walezi, wazazi. Kwa utaona shabaha hizo zote sasa tumekuwa tunatekeleza tukiwa na kamati za ulinzi na usalama za vijiji, kata. Baada ya kuwa tumetekeleza mpango huu kwa Misungwi, tumeombwa na watoto wenyewe tuelekeze nguvu sana kuhamasisha upatikanaji wa chakula mashuleni, kwamba watoto wengi wanashinda njaa mashuleni, na hii ina athari kubwa sana hata kwenye mimba, lakini utoro na ufaulu. Kwa hiyo maeneo haya yaliibuka katika tathmini kwamba pamoja na kuendelea na kampeni za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, tuzihusanishe na kampeni za ujenzi wa makazi bora. Tulibaini kwamba moja ya changamoto katika wilaya ya Misungwi kwamba kuna mahusiano ya karibu sana kati ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto na matumizi mabaya ya rasilimali fedha zinazotokana na mavuno yanayotokana na mazao, ambapo utakuta kuna wimbi kubwa la utekelezaji wa familia, unakuwa wanawake wengi wanatoka mjini kuja kujiuza huku, maarufu kama nzige. Sasa nzige wanapokuja, athari zake wanaacha watu hawana makazi bora, watu hawawezi kutoa mahitaji ya shule, yanachangia mimba za utotoni na nini. Kwa katika kampeni za mwanzo tulielekeza sana kushughulika na kutokomeza nzige, lakini baada ya kuwa sasa watu wanalima, mavuno yatumike nini? Wanafunzi wengi wanatoka kwenye kaya ambazo zina makazi duni. Watoto hawa athari yake mojawapo unapotoka kwenye kaya duni ni kwamba huwezi kuwa na uwezo wa kurudi ukajisomea ukawa na hamasa ya kusoma. Kwa hiyo moja ya tathmini kwenye vijiji na kata imeonekana idadi kubwa ya wakazi wanaishi kwenye nyumba duni. Kwa hiyo tukaona tutumie fursa hii kuhamasisha ujenzi wa makazi bora, kwanza tukiwa tunachangia kwenye shabaha ya kwanza ya MTAKUWA ya kuimarisha uchumi wa kaya na maendeleo ya kaya. Lakini pili, kuna mahusiano ya karibu sana kati ya nyumba duni na matumizi makubwa sana ya gharama za matibabu kutokana na magonjwa mbalimbali na athari ambazo zinaweza zikatoa hamasa kwa watoto au kujifunza na kufaulu. Lakini eneo lingine kilichotufurahisha katika awamu ya kwanza ni kwamba vikundi vya kina mama vilikuja kwa jitihada zao vyenyewe. Wamekuja na dhana ya Kisukuma inayoitwa waponyamaswa. Vikundi hivi, maana ya waponyamaswa wanasema ni tupa nyasi weka bati. Kwa jitihada zao wenyewe wameweza kutumia mavuno vizuri kwa kujenga nyumba za kisasa. Na sasa hivi baada ya wizara kufanya tathmini ya utekelezaji wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeainisha mbinu inayotumika hii ya waponyamaswa inaweza kutumika nchi nzima kuhamasisha ujenzi wa makazi bora, hususan ikiwa ni wao kwa wao na hasa ikiwa haihusishi pesa. Wao wenyewe wana mfumo wa kupeana vifaa, wanasimamiana, wanajenga nyumba kwa nyumba. Na tunadhani hii itasaidia serikali sasa kuweza kuwa na kampeni ya kitaifa ambayo maeneo mengi yenye changamoto za makazi duni wanaweza wakaja wakaiga Misungwi. Kwa hiyo kata nne zilifanya wa vikundi vilitoka kwenye kata nne. Misungwi ina kata 27, ina vijiji 114. Leo tunakutana hapa kuifanya kampeni hii ni ya kiwilaya iweze kufika kata zote 27, vijiji 114 na vitongoji 724 baada ya kuona manufaa yake makubwa.
Tunazunguka kila kata. Yote hii ni kuhamasisha ili tubadilishe mindset za watu waelekee kwenye mwelekeo tunaoamini kwamba pasipo elimu tutapiga mark time milele zote.
Sisi tunapambana sasa kuhakikisha kwamba tunatoa chakula, yaani chakula mashuleni kipatikane, na kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa neema, tunatarajia kukusanya chakula cha mwaka mzima mashuleni ili wanafunzi wapate kipoza njaa, waweze kufuatilia masomo yao kwa vizuri zaidi, lakini kudhibiti utoro na kufanya ufuatiliaji, kusimamia shughuli nzima ya ufundishaji na ujifunzaji. Ndio maana tunashirikiana na wadau kama Kivulini, tunakwenda mpaka kule vijijini, tunahamasisha kuboresha makazi ya wazazi, ya makazi ya familia, ili kwamba pamoja na makazi haya yaliyoko, basi kwa neema mtu anaweza kupata, familia inaweza kulima ikavuna, badala ya kwenda kuongeza mke wa pili, badala ya kwenda kunywa pombe, basi mapato hayo yaelekezwe kwenye maendeleo ya familia, kuboresha makazi na mambo ya namna hiyo.